E bana, sio siri tena, Fayma Rayvanny amezungumza mara kadhaa hapa katikati suala zima la yeye kutamani kupata mtoto, especially pia mwaka 2023. Hili hapa alilizungumza, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 11, aliongea sana kuhusiana na yeye kutamani kuongeza mtoto, lakini pia tulipata baadhi ya taarifa hapa katikati kwamba bibie ni mjamzito, lakini tulikuwa hatuja confirm kutokana na yeye mwenyewe kutoonyesha tumbo lake. Lakini kama ujuavyo pia wanasema mimba sio kitambi. Bana, hizi mambo zinaonekana sana. Unaweza ukajitahidi pia kuficha tumbo lako, lakini tabia tu zile za mimba zikaonekana. Sasa kwa Rayvanny sio tabia tu, lakini watu tumepata nafasi ya kushuhudia tumbo lake, na wengi ambao wamepata nafasi pia kushuhudia taarifa ya Rayvanny pamoja na Ray ambao tulikusogezea wakiwa Green City Mbeya baada ya kwenda msibani. Utakuwa ulipata bahati ya kuona kile ambacho kinaonekana kwa mrembo Rayvanny, ambapo ukitazama kupitia tumbo lake lile utakuwa unanielewa kitu gani ambacho mimi nakimaanisha saa hii hapa. Tayari vitu vimekubali na kumekuwa na stori nyingi sana ambazo pia utazisikia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Mimi nikujuze tu kwamba kwako wewe ambaye umekuwa unatamani kufahamu kama penzi la bibi Rayvanny pamoja na Ray limerudi, ni kutoa tu wasiwasi kwamba hili penzi kwa asilimia takriban 95, hizo tano tunamwachia Vanny Boy mwenyewe. Fahamu kwamba hili penzi limerudi. Lakini vipi kuhusiana na bibie Paula ambaye tulijuzwa pia kuwa amewahi kumwambia bi mkubwa wake kwamba mama, endapo utafanikisha kuniachanisha kwenye mahusiano yangu mimi pamoja na bwana Ray, mimi niko tayari kabisa kuiacha dunia, yani kunywa sumu. Bana, mtoto Kinyakyusa kutokea Mbeya amekuwa na vuruga sana hawabebezi. Just imagine, nimewahi toa mfano mmoja mzito na mzuri pia kwamba Rayvanny amekuwa mfano mzuri pia wa kuigwa kati ya hawa dada zetu celebrity kwa tabia ambayo amekuwa anaionyesha. Sijui naeleweka pia vizuri kwenye hili kwa sababu moja tu. Mara mwisho mimi nakumbuka bana Fayma alifanya jambo moja hivi ambalo kiukweli lilitufurahisha sana sisi tulio wengi, kwa sababu kipindi ambacho bwana Chui amejiingiza kwenye mahusiano na mwanamke mwingine Paula, lakini yeye bado aliendelea kujitunza, kitu ambacho kilikuwa kinashangaza pia wadau wengi. Mpaka leo bwana Chui ameamua kurudisha majeshi yake. Lakini pia nikujuze tu kwamba huenda ulikuwa hufahamu bwana Ray ni moja kati ya majamaa ambao wanaaminika hawakubariki kabisa kumwacha mwanamke, especially akiwa anampenda. Yaani Rayvanny licha ya kutoka na Paula, lakini bado alikuwa mkali sana kwa mrembo Rayvanny endapo atajihusisha na kudeti na mwanaume mwingine tofauti na yeye. Sijui unanielewa pia. Kuna time bana, nakumbuka kuna hiyo video ili link ya Rayvanny ambapo alimtuma jamaa mmoja akiwa ni bodaboda aende akachunguze sehemu gani ambayo Rayvanny anaishi na Paula. Nafikiri naikumbuka ile sekeseke ambapo bodaboda huyu bwana alikuja kuvujisha zile voice note ambazo alikuwa akizungumza na Rayvanny akimwagiza nenda kachunguze ni wapi ambapo anaishi Paula na nitakulipa gharama yoyote ambayo wewe utakuwa unaitaka. Yani Paula na Rayvanny wanaishi sehemu gani? Alijitahidi kutafuta, alikuwa hapati, na baadaye zikaja kuvuja hizo voice note. So ilionyesha namna gani huyu bibi ana upendo wa dhati kwa bwana Chui. Na cha kufurahisha zaidi sasa hivi ni kwamba tayari mwanamama amekubali kubeba ujauzito mwingine, na mwaka jana, as I told you before, kwamba ulikuwa ni mwaka ambao walizungumza sana kwamba anaishi pia kupata ujauzito mwaka 2023 kuongeza mtoto mwingine. Dada zetu anaelewa bwana, ukisha kuwa umezaa mtoto mmoja kuna hizi story pia huwa zinaendelea pia hapa katikati, mambo ya vizazi, kuhitaji mtoto na nini. So story huaga ni nyingi. Hatujajua Rayvanny pia huenda dream yake ilikuwa si kuwa na watoto ambao wana kina baba wengi tofauti tofauti. Lengo lake maybe pia ilikuwa ni kuwa na watoto ambao wanakuwa chini ya baba mmoja. Ndio maana amekuwa mvumilivu na kukubali pia kuhakikisha anapata mtoto mwingine akiwa na Bwana Chui. Kutokea Green City Mbeya, video ambazo zimering sasa hivi na picha kadhaa kutoka kwenye kurasa tofauti tofauti, Rayvanny, Fayma na watu wengine wa karibu, ni hizi ambazo zinamuonyesha Fayma akiwa na ndugu zake Rayvanny huko Green City Mbeya, ambapo zinamuonyesha akiwa kwenye hali ya ujauzito, na watu wengi pia wameona kabisa ili tumbo si la kawaida. Congratulations to Vanny Boy au vipi bwana? Pongezi mingi sana kwako bro, upiga mwingi sana kwa sababu hili ni moja kati ya jambo poa pia kwa kutokea mwaka 2023. Tunauanza poa mwaka huu hapa kwa hili tukio kubwa pia kutoka kwa bwana Chui. Mimi naitwa Samba, natokea Hot Chamber. Endelea kuitazama hapa inaitwa HOT Chamber. Mimi na sign out bila hapa mpaka baadaye baadaye. Mimi na wewe tuendelea kubonga kupiga story pamoja. Enjoy.